Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tunataka tuangalie vitu 7 ambavyo unavihitaji ili uweze kupiga vita vizuri vya imani. Narudia tena, upige vita vizuri vya imani. Na tunaenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza, kuanzia ule sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Bwana. Maandiko yanasema kwamba bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Narudia tena, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Na pia upige vita vizuri vya imani, ukishika uzima ule wa milele ulioitiwa. Lakini pia ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Lakini pia unaagizwa mbele ya Mungu na mbele ya Kristo uwe tayari kutembea katika misingi ya maungamo mazuri kama Bwana Yesu Kristo aloungama mbele ya Ponsio Pilato. Na wewe uwe tayari kuungama mbele ya Yesu Kristo, ukimwambia yale ambayo umekosa, ukimlilia na ukimwambia ili aweze kukusamehe na kukusaidia. Lakini pia anaendelea kusema kwamba ili uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu anayeweza kumwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Kumbuka hichi kitu kilichomtokea Paulo, hakuweza kuangalia uso wa Bwana. Lakini pia angalia wale matajiri wa ulimwengu wa sasa, wasijivune wala wasitumainie utajiri wao usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Wawe tayari kutenda mema. Kama wewe ni tajiri wa dunia hii, kubali kutenda mema, kubali kuishi kwa wema, kubali kutumia fedha yako kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, kwa sababu wengi, angalia, kuna wengi leo wamekufa na wameondoka duniani na vitu vile wameviacha wala havina maana, vingine vimepotea. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uweke hazina mbinguni ambako hakuna nondo. Kwa hiyo ni lazima kujiwekea akiba kwenye misingi ambayo ni mizuri ya wakati ujao, hususan kwenye uzima wa milele. Yesu Kristo Bwana aliwahi kusema, mbinguni kuna makazi mengi na yasingekuwepo ningewaambia. Kwa hiyo basi akasema, weka hazina mbinguni, hakuna nondo, mchwa wala wevi hawavunji wala kuiba. Wengi wameweka akiba duniani na wamekufa, wameondoka, wameacha. Hapo ndipo utagundua Mungu hadanganyi, kwa sababu kama ulikuja ukavikuta duniani alafu ukajilimbikizia ukaviacha, na hata ulipoviacha hujui uliyemwachia itakuwaje. Lakini ungejiwekea pia akiba. Ni kweli unaweza kurithisha ndugu, watoto wako, lakini pia lazima uweke akiba kwa kuwasaidia wahitaji, uweke akiba mbinguni kwa kufanya kazi ya Mungu, weke akiba mbinguni kwa kuelekeza moyo wako kwa Mungu ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya mambo yazingatie, kwa sababu hivyo ndo vita vizuri vya imani vitakavyoweza kukusaidia. Nimesema lazima uzingatie haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Lakini pia ukifata uzima wa milele na ukijiepusha na yote yanayoweza kukutenga na upendo wa Kristo. Lakini Yesu Kristo akiwa ndo taa, nuru na mwanga wa maisha yako, ili Roho Mtakatifu aweze kuongoza na Baba aweze kukupokea na kukupenda. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.